What he is doing is not right.
Daktari penye imefikia ati unasema kunionya,
Sasa sikiliza.
Bro, tafadhali stop what you are doing.
kunionya, we
Tafadhali bro.
ati
Bro, stop what you are doing.
kunionya, ati daktari Daktari kunionya, respect kivipi?
Bro, stop what you are doing. Hiyo ni kulack respect. You're lacking what you call respect, bro.
Mwenyewe anasema
Leo wanangu nguvu wanangu bado tunajua fanya ni amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na daktari na Mustafa mwenyewe amesema haya mambo angetaka yafanye kwa uharaka zaidi because angetamani kupoteza muda wote ule because yani kupoteza muda ni kitu ambacho kwa kweli angetamani kiwa kwenye maisha haya. So Mustafa mwenyewe anasema ana mpango wa kurudi Marekani hivi karibuni na angetamani kila kitu kimuendea vizuri na kila kitu kiwe mikononi mwake ndio mambo yawe fresh barida. So ukoaje Mustafa?
Niko salama bro, niko fresh kabisa, niko shege.
Uko fresh barida? Uko shega? Mazee ndio hivyo. Ukiona daktari mazee unafaa hata utabasamu jamani.
Mazee, nimefurahi sana kumwona hapa.
Ehe.
Nimefurahi sana kumwona hapa na pia huyu ndugu yangu tumekuja kupatana naye pia tuongee kama wanaume sasa.
Ehe. Yeah, sure. Ni aje bro?
Poa, niko poa.
Uko fiti? Mimi niko fiti sana.
Yeah.
Yeah. Shikamoo daktari.
Salama sana.
Niko salama daktari. So kwa kweli ni mengi sana yame happen daktari, na we mwenyewe uliwaonya hawa ndugu zetu hapa, na kwa kweli ni vizuri uliwaonya because unajua pia sio vizuri kumwadhibu mtu wakati ambapo bado hujamuonya uone kama kweli atarekebika bila kuadhibiwa, si ni kweli?
Hapo ni kweli na pia mi nasemanga naambianga hii mnaji wenyewe mnajiitanga Gen Z.
Gen Z daktari.
Anajiita Gen Z. Na mimi napendanga kurekebisha mahali mtu anaenda kombo. Na kijanangu,
Yeah.
naomba wakati tunavyozungumza na heshimu pia umri, sababu wakati
Kuheshimu umri kivipi? Umri kivipi?
kuna siku nilikuongelesha tukiwa kwa nyumba ya huyu kijana anaitwa Mustafa.
Nyumba yake?
Kuna siku tulikuwa pale nikakuongelesha, lakini vile ulikuwa unazungumza na mimi ni kama unazungumza na rika yako.
Yeah.
Kwa hivyo naomba sababu vitu ambayo unafanya hata kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe unajua you are doing something wrong.
Vitu gani navifanya? Vitu gani navifanya?
Unaelewa kitu namaanisha?
Vitu gani? Vitaje. Kwanza ulisema wewe ni daktari.
Zile
Wewe ni daktari mgani?
matendo yako ambayo unafanya hata kwa mbele ya Mwenyezi Mungu mwenyewe unajua haufanyi vyema.
Matendo gani? Yaseme, yataje. Yataje kwanza ulisema wewe ni daktari. Daktari wa mitishamba, daktari mgani?
Bro, unajua kuanza kubishana daktari ni kitu ambacho ni kibaya sana kwa kweli. Na brother, leo tumekuja kuongea. Hata umeona mwanamke hapa kweli?
Ndio hakuna mwanamke lakini mambo ni ambayo nataka kuyazungumzia ayataje, aende kwa nini?
Yes bro, tafadhali. Kwa uharaka. So nataka kuharakisha mzee, unajua mzee lazima aende pole pole bro.
Yeah, ndio tu.
Anyway, daktari, muelezee angalau.
Harakisha daktari, unasema ni daktari, sijui mzee, harakisha, ongea.
Najua hata wakati Yesu aliposulubishwa msalabani, kama umeona filamu ya Yesu, wakati Yesu alisulubishwa msalabani, sikiliza, sikiliza,
Mzee, enda tu direct kwa point yenye unasema, enda direct, matendo yangu sijui nini, enda direct, acha kwenda kusema sijui Yesu alifanya nini.
wakati Yesu alisulubishwa msalabani,
Daktari, unajua zile vitu ambavyo kwamba tumekuja kuzungumzia, huyu jamaa alikuwa ashatorokwa na yule msichana pia, alikuwa ashamruka.
Enda direct. Msichana mgani? Msichana mgani mtaje?
So hapa we are here just for clarity, ye mwenyewe aseme nani alikuwa anafanya zile vitu, ni yeye na yule msichana ama wako pamoja
hata sioni
Hata
ama ni vipi vitu zinafanyikaje?
sikiza kaka.
Ndio.
Mambo ya wanawake nayatambua. Mambo ya wanawake nayatambua. Kazi ni kukuchezea tu, kukula pesa zako na kukuacha.
Wewe uko unakula hizo do,
Pesa lazima tuzikule sababu mambo ya wanawake nazijua.
Sikiliza, unasikiliza, unajisikiliza vizuri, unajisikiliza vile unavyozungumza.
unawasikiza
Pesa lazima tuzikule.
Si, kama umepewa, si lazima uvitumikie, si lazima utumikie.
na mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia kama wewe mwanaume mwenzangu?
Mimi nakuja kukueleza hapa leo nakwambia mambo ya wanawake nayajua, achana nayo, mambo ya wanawake najua.
Sasa ndo nakuuliza hawa wanawake unawajua, it's good ueleze iko hivi na hivi na hivi. Unajua pia daktari anajua kila kitu, lakini wewe ndio jieleze tu useme iko hivi.
Nimekupa muda, ndio maana nimekupa muda ujieleze, ndio wakati mimi naanza
Wewe ndio ulikuwa naye kwa
Hivyo tu.
kufungua mambo yangu hapa.
Mambo ya wanawake, wao wanawake wanakutumia kisha wanakuacha.
wewe ndio ulikuwa naye kwa ground.
Sasa wao walikutumia kisha wakakuacha. Ulipeana vitu vyako, wameitumia kisha wamekuacha. Ona sasa hivi wamebaki.
Na wewe venye ulikuwa hapo, si ulikuwa umetegemea hizo vitu pia?
Lakini si nilivitumia, lakini si wewe uliachwa.
Ah, mimi ndio niliachana, sina shida ya kuachwa ama kuachana.
Mr. Mustafa, naona ni kama watu wanapoteza muda na huyu kijana.
Ndio.
Muda gani?
Sababu huyu kijana hizo mpango ambazo anafanya wakiibia wasichana wenyewe pesa ni mpango ambao walikuwa
Kuiba, wewe ulikuwa umepanga wewe mipango. Ulikuwa umepanga wewe mipango ya kuiba.
Wameniibia, huyu ameniibia saizi hata
Ah, acha nikuulize, ulikuwa umepanga hiyo mipango ya kuiba?
hizo ni
Eh, ulikuwa umepanga hiyo mipango?
unajua bro, ulikuwa umekuja hapa vizuri kusema what really transpired between you and that Caro.
Wewe ndio ulikuwa umepanga hiyo mipango? Karo, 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 Karo YouTube.
That Caro who stole from me, and you know very well, I am the one who found you in my house. And right now unajifanya ni kama tena hiyo story umesahau.
Nyumba
Daktari yako hapa anakuambia ujieleze ili kama kitu itatendeka usiumizwe. Eh?
nisiumizwe kivipi? Kivipi na na dada si walishaondoka wakaenda.
Hutaki kujisaidia. Hutaki kujisaidia.
Sasa si wacha waende, lakini nimekuja kuambia bro, nakwambia hawa wanawake wanakuchezea kisha wanakuacha. Sasa achana na hao.
Sasa wewe mwenyewe hiyo method
So
Achana na hao.
yao.
wewe you just insisting wachana nao na ni mpenzi wako. So you knew what you were doing, right?
You knew everything.
Hmm?
This guy knew everything that was going on. And he was there. Ndio namuuliza kama mwanaume, mbona kule pesa ya mwanaume mwenzako? Mbona usimwambie hata bro, hapa acha tu nikusaidie nikuchanue mapema mapema. Mimi mwenyewe nimekuja pale kwa hiyo nyumba ili nipatie vitu zangu. Anatetea bado yule mwanamke. Sasa hizi huyo mwanamke ako wapi na yeye? Si amemwacha bado? Na zile vitu ziko kwa jina ya nani? Si yule mwanamke. Unaona? Kwa hivyo hii wizi ambapo kwamba anafanya na haitampeleka mbali. Mimi hiyo ndio kitu najaribu kumwambia. Sasa hizi usaidi
Wizi gani? Wizi gani? Wizi gani nafanya? Wizi gani nafanya? Sasa hiyo wanawake niko nao ndio unasema wizi.
bro, as much as
Hawa wanawake si washatoweka.
Bro, wewe kusema kweli, daktari. Huyu.
kijana. Lamonike, wewe ndio mtu ambaye tumekaa naye kwa muda na kila kitu ambacho nazungumza even every single sentence ninavyoongea unajua kitu ambacho daktari anamaanisha.
Yes, daktari. Yes, daktari.
Kijana, najua kwamba naweza nikasema kuna example nilikuwa nakupa ya Bwana Yesu msalabani, lakini umewasema nisiongelee.
Unasema?
Sawa
Ah, daktari ongelea, huyu ni mtoto mdogo sana, hafai kukulimit.
sawa.
Unajua
Unajua, ananiambia daktari, enda straight kwa point, haina shida.
unaongea polepole na masaa yanasonga, masaa
Wakati
Daktari, wewe mpatie example tafadhali.
yanasonga, hakuna muda. Hakuna muda daktari.
sikiliza, wakati Yesu alikuwa amesulubishwa pale msalabani, kulikuwa na wezi wawili walikuwa kando yake, mkono wa kushoto na mkono wa kulia.
Hakuna muda, ongea.
Ule aliyekuwa mkono wa kushoto alisema nini?
Sijui wewe ndio unajua. Sijui wewe ndio unajua.
Hey bro, uko na kiburi.
Alisema kwamba
huyu jamaa ako na kiburi sana, ako na kiburi sana.
Kiburi gani? Ulinipa kiburi, ulinipa kiburi.
Na ni kiburi yenye iko rented yani.
Ah, ulinipa kiburi, ulinipa kiburi ndio unasema, ulinipa
Yani it's a rented pride.
sikiliza, sikiliza
kiburi ndio unasema na kiburi.
Najaribu tu kukusaidia
nimalize, sikiliza nimalize,
Ah, kwanza usinionyeshe kidole.
bro, najaribu tu kukusaidia.
Ah, usinionyeshe kidole bana.
sikiliza nimalize, sikiliza nimalize, sikiliza nimalize.
Usininyoshe kidole. Usininyoshe kidole.
Sawa sawa. Ule aliyekuwa mkono, ule alikuwa kwa mkono akasema, Bwana, kama mkono wa kushoto
Zungumza masaa. Kwa mkono yupi? Alikuwa anafanya?
aliambia Yesu kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe. Na ule ambaye alikuwa mkono wa kulia alisema nini?
Sijui wewe ndio unajua.
Aliambia Yesu kwamba Bwana nikumbuke uendapo.
Sasa unataka mimi nijikumbuke ama nikumbuke nini?
Sijamaliza point yangu, sijamaliza point.
Bro, mbona uko na kiburi hiyo design?
Huyu jamaa ako na kiburi yenye haitatusaidia.
Ah, sababu anakuja design nyingine hapa hivi ni kuniuliza sijui Yesu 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 amefanya nini?
Na si usikize basi tuelezeane.
Ah, we.
Saizi wewe mwenyewe ulikuwa unajua venye mlikuwa mnafanya. Si tuambie saizi huyu msichana alikuwa anafanya vipi? Wanaume wangapi mmekula pesa zao? Wanawake wangapi mmekula pesa zao?
Sasa alafu itakusaidia na nini kisha kueleza?
Itanisaidia kujua ndio nipate njia ya kupata hizi vitu zangu.
Ah, ni vitu zako, vitu zako mwenyewe uliende
Mr. Mustafa.
Mustafa, you're not supposed to worry in anything, Mustafa.
kwake.
Unajua daktari akiwa hapo hufai kuwa na wasiwasi.
Ah, namsaidia tu yeye. Mimi sina wasiwasi. Niko na wasiwasi juu yake.
Ah, unanisaidia mimi kivipi na mimi hata siwafahamu wana dada ni unasema.
Mimi sina wasiwasi. Unaona hata niko na furaha. Daktari yako hapa, mimi niko na furaha.
Yeah, sure.
Nimetulia.
Na dada washatoka kwa maisha yangu, mimi siwafahamu saa hii. Acha nikwambie mimi niko peke yangu.
Sasa Mr.
Eh, kwa sasa.
Mustafa, nafikiri kwamba usijipatie pressure nyingi.
Sina pressure daktari.
Sasa kazi ya huyu kijana, sababu nimeshamuonya, nimemwambia kwamba what he is doing is not right.
Ah, daktari penye imefikia ati unasema kunionya,
Sasa sikiliza.
Bro, tafadhali stop what you're doing.
kunionya, we
Tafadhali bro.
ati
Bro, stop what you're doing.
kunionya, ati daktari.
Bro, stop what you're doing. Hiyo ni kulack respect.
Achana daktari bro, achana yeye.
Kunionya.
Achana tuna yeye, achana tuna yeye.
You're lacking what you call respect, bro.
Respect kivipi?
Achana tuna yeye.
Mwenyewe anasema ati sijua penye imebakia, unataka kunifanyia nini?
Sikiza tu vile anasema yani. Sikiza tu vile anasema.
Fanya saa hii.
Sasa kijana, najua kwamba haujui lile ambalo nalotenda, sababu haujui kile ambacho kitakufanyikia hapo mbeleni.
Fanya saa hii. Mbele ni kitu gani? Unataka kunifanyia nini?
Bro, huwezi jua kitu inaweza happen.
Unasema ni daktari, hujaniambia ni daktari wa nini?
Tulia bro, tulia, tulia, tulia.
Kazi chini, acha
Unaniambia ni
Kaa chini, kaa
mbwembwe mingi.
daktari wa nini?
chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Unaniambia ni daktari wa nini?
Kaa tu chini, kaa tu chini manze.
Wewe ni daktari wa nini kwanza? Eh?
Nimekupatia just a simple idea.
What you're doing is wrong.
Ah, daktari bro, stop what you're doing.
Sikiliza.
Si ukae chini bana.
Lamonike, Lamonike.
Kaa tu chini kwanza, kaa tu chini.
Najua kwamba wewe ndio unaelewa kitu ambacho nafanya. Record yourself, na kama unaona daktari anaongea ujinga, utajua kile ambacho kitakufanyikia.
Kurikoli kivipi? Kurikoli kivipi?
Sawa sawa.
Daktari.
Zungumza masaa hakuna, wacha kuongea kutumia njia fupi fupi.
Sasa kama hakuna masaa si uende basi. Unajua there's no any person who is
Anatumia njia fupi fupi kwa nini kuongea?
Hapana, the moment ulikuwa umekuja hapa bro, ulikuwa unafaa kusema tu vitu zako direct bila kufanya a lot of chaos.
bro.
Kwa nini? Na mimi nimewaeleza tu hawa wanadada wanakula pesa zako na wanaenda, wanakutumia na wanaenda.
Sisi ni wanaume hapa. Sisi wote ni wanaume hapa. Daktari akiwa daktari kidogo tu, daktari kidogo tu. Ni sawa, hiyo nishakubali, lakini nakwambia nataka njia ya kupata hizi vitu zangu, nifanye aje?
Unataka tena nini ingine? Unataka sasa nikusaidie nini? Na umekuja na daktari, si akusaidie?
Ili tusi-involve daktari.
Okay, so, haya, so unasema amekuja na daktari.
Tusi-involve daktari. Kama una uoga, tuta involve daktari.
Kama jamani.
Umekuja na daktari, si akusaidie basi.
Sasa ndio nakwambia wewe mwenyewe sema saizi side yako tukutoe kwa hiyo lawama.
Bro, kuna
Kwani wanitoe kwa
Imagine.
Hivyo.
lawama? Mimi nilishatoka huko, ni lawama gani?
Daktari, I feel like we're wasting our ample time here.
Sawa sawa. Haina shida Mr. Mustafa. Nafikiri you know me very well. Don't worry.
Na daktari penye imefikia, na daktari penye imefikia, acha nikwambie, unasema wewe ni daktari na sijui ni daktari muyupi, sijui ni daktari hukusema ni daktari wa wapi.
Hii kazi hamna shida. Hamna shida.
Wewe fanya vile utafanya, lakini mimi
Lamonike,
Yes, daktari.
la mambo yakikuwa vile itakuwa utanipigia simu.
Sawa daktari. So mimi sina maneno mengi.
unasema wewe ni daktari.
Bro, unajua hiyo kiburi yako, mi na feel like huyu jamaa anakuwa na kiburi mingi sana wakati mwingine binadamu ndivyo walivyo. Yaani jamani, ukitaka kuwasaidia kiutaratibu, lakini wanaona kabisa yani wao ndio wana kitu ambacho kinaitwa kifua, wanaonyesha kifua.
Anataka kunisaidia kivipi?
Yaani kama wameenda njimu iko juu kabisa.
Anataka kunisaidia kivipi? Anataka kunisaidia kivipi?
Anataka kusaidia, ni wewe tu yani umeleta vikwazo vingi hapa, lakini venye hutaki kujua.
Mi hawa wanadada nilishawaambia wanakutumia kisha wanakuacha.
Kama hutaki kujua, mimi hata mimi mwenyewe kama venye ningeongea na yeye, ningeongea na wewe, lakini acha tu nikuache kama kaa kule utakula hiyo kiburi yako tu.
Sasa mimi si hata sikujui wewe, sijui hata sikufahamu, ulikuja tu.
Kwa sasa tutafanya aje?
Si ndio? Wewe ishia basi, ishia.
Tutafanya aje?
Enda zako.
Maze, hiyo ni mambo kidogo sana. Huyu jamaa ana kiburi sana, anaona kama yeye ndio kusema mtaani. Hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ni funny kabisa, but mimi naamini kabisa kila kitu kitakuwa fresh barida because unajua huyu jamaa anavyo behave it's not right kabisa, lakini atakijua kilichomtoa kanga manyoya. Bye bye.